Kukaa na kuchambua tena utaratibu wa uchimbaji na uuzaji wa madini, kwa maana na kugundua kwamba tulikuwa tunapoteza.
Tukafanya mikopo inayolenga katika sekta ya madini, na utafiti huu unaenda vizuri. Tuko kwenye hatua kubwa kwa sasa hivi, ili tuweze sasa kufikia pamoja na kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia sisi kama benki ya NBC tuje na package ambayo inaweza ikakidhi matarajio ya sekta ya madini.
Sasa katika utaratibu huo, ili kuwatoa elimu ya kutosha, ndio maana anasema na upongeza mkoa wa Geita na mamlaka zake, umeweza kuzindua kitu kama hiki ili kupanua uelewa na kuongeza kampeni ya serikali ya watu kupeleka madini kwenye sehemu iliyo halali.
Kwa hiyo kwa upande huo wa madini, hicho ndicho ambacho mpaka sasa hivi kimefanyika, na kwa sababu hatua inaendelea vizuri, tuna imani baada ya muda mfupi ujao tunaweza sasa tukawa tumeanza kuwaangalia vizuri hawa ambao wanajishughulisha na sekta ya madini.
Inasemekana kweli bado wako watu ambao wanakwenda nje, hawa wapo, na hili ni zoezi kwa sababu tumeanza ni mapema, na vile vile upungufu wa binadamu upo namna hiyo. Unajua kwamba Vatican ni sehemu takatifu, hata kule kuna watu wenye matatizo, lakini kwa kadiri tunavyoenda kwa kuelimisha na hatua zinazochukuliwa na mamlaka, tuna imani kwamba zoezi hili litazidi kuboreka.
Kikubwa sana ni sekta ya madini, wao wenyewe washirika ambao wanafanya shughuli za madini kuwa karibu zaidi na benki na kufanya shughuli zao za miamala mbalimbali kupitia kwenye benki, ili pale ambapo unahitaji kukopesheka, basi ushirika wako wa kazi na shughuli zile unayofanya iweze kubainika vizuri na iwe rahisi kukupa msaada au kukusapoti katika kile ambacho unahitaji.
Na hata ukienda ukauliza wanaokusanya madini na wanaoyanunua, utaona ongezeko ni kubwa, kwa sababu nilikuwa nafuatilia London mle nikakuta kwamba mwezi uliopita walipata kilo 500 ambazo zilikuwa hazijawahi kutokea. Sasa swala la wale wachache, sisi tunawaomba wazidi kurudi serikalini, na hii inatupa faraja sisi chama tawala, kwa sababu rais wetu alipania kusimamia rasilimali za nchi, na sasa polisi yake aliyoiweka na sheria ya madini iliyotungwa mpya na huu utaratibu wa kuunda taasisi nyingine za madini za kuweza kudhibiti ni taasisi zinazotupa faraja kwamba mapato ya nchi yataongezeka kutokana na madini, kwa sababu tumeanzia kwenye mfumo mzima wa kupokea madini,
Lakini hali kadhalika tunashauri kwa sababu shughuli hii ya uwekezaji wa madini ni shughuli ambayo ni kubwa na inaleta kipato kikubwa. Tunashauri pia kwamba hawa wanaojishughulisha katika hali hiyo basi wajikite vizuri kwamba pale wanapokipata wawekeze kwenye miradi mingine. Ni taasisi ambayo imejikita upande wa uwekezaji wa kibiashara wa kilimo, uvuvi
ukiacha kuchimba, hasa hapa kwenye maonyesho, mfumo mzima wa kupokea na kununua madini,
na ufugaji. Kwa hiyo shughuli nzima zote ambazo zinafanyika katika sekta hiyo ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya ufugaji na pamoja na mnyororo mzima wa thamani katika shughuli hiyo ya kilimo, shughuli ya uvuvi, shughuli ya mifugo, basi.
kliniki za madini ambazo ni watu wa hudumu, watoaji fedha, na ile financial mechanism iliyopo ikiwepo ikiongozwa na Benki Kuu, inaonyesha kwamba jitihada nyingi zinatekelezwa na zinafanyiwa jitihada kuongeza ubora na uharaka kuwahudumia wafanyabiashara wa madini.